Baba yetu, maneno yako ni matakatifu. Yupi awezaye kuyafasiri kama unavyotaka wewe usipomjalia? Hakuna binadamu yeyote awezaye. Nami nakusihi, kwa kuwa watoto wako wako tayari kusikia, ukanitumie kwa utukufu wako, ili mwisho wa yote sifa na utukufu vikurudie wewe. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Leo tuna kichwa kinachosema neema ya utoaji, neema ya utoaji, ufunguo wa baraka. Nimesemaje? Neema ya utoaji, ufunguo wa nini? Wa baraka. Niweke hivi, huenda wale ambao wanatufuatilia hawajui kinachoendelea. Wiki nzima katika makanisa yetu ya jimbo la kati mwa Tanzania, wiki nzima hii ni wiki maalum ya kuwakumbusha watu wajibu wao kwa Mungu na wajibu wao kwa watu. Wajibu wao kwa Mungu na wajibu wao kwa nani? Kwa watu. Kwa lugha rahisi tumeita ni wiki ya uwakili. Maana yake ni kwamba kila mtu ajue yeye anamwakilisha Mungu kwa mwenzake. Na jana tukasema kwamba kila tunachokifanya, kila mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa nani? Kwa yule ambaye utakuwa naye mbele yako wakati huo, yeyote yule, unamhudumia pale ofisini kwako, unamhudumia pale kazini kwako, unamhudumia, wewe ni mwalimu, unamhudumia mwanafunzi, popote pale. Wewe ni mbeba mizigo lakini mcha Mungu. Wewe ni dereva wa bodaboda, dereva wa malori, wewe ni dereva wa mabasi. Mungu amekupa hiyo karama ya kuendesha magari kwa ajili ya utukufu wake. Kila unayemhudumia, muhudumie kiasi kwamba akitoka pale mwenyewe anasema, nimekutana na madereva wa bodaboda, nimekutana na madereva wa mabasi, lakini sijaona mcha Mungu kama huyu. Haleluya. Sitangazi biashara ya mtu, kwa hiyo usije ukasema mchungaji labda kipindi chake hiki amepewa malipo ya matangazo ya biashara. Hapana, sitangazi biashara, lakini ukisikia nasema lakini, ujue kuna sentensi inakuja. Nikisafiri kwa mabasi hapa kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, kuna kampuni mbili nazitumia, Kimbinyiko na Shabiby. Sasa katika hizi, kila siku nikienda na Shabiby, kuna konda mmoja huenda ameshakumbana naye. Yule bwana mkianza safari anawatangazia kwamba basi letu linaanza safari ya kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Alafu anasema maneno haya, kila mtu kwa imani yake amuombe Mungu katika safari yetu. Unasikia hiyo sentence eh? Huyu bwana mimi nakubali sentence yake kwa sababu mle ndani kuna Waislamu na Wakristo. Anasema kila mmoja kwa imani yake amuombe Mungu kwenye safari yetu. Siku moja nikavizia nikasema ngoja nione, ametuhimiza kuomba. Je, tukifika atatuhimiza kushukuru? Kama vile alijua nimemtega. Ile tunafika Dar es Salaam, anasema wapendwa, tunakaribia stendi ya Magufuli. Kituo chetu cha pili kitakuwa ni Shekilango. Tumshukuru Mungu kwa kutufikisha salama. Yule jamaa na mpango wa kumtafutia vitabu vya kutosha nimpatie. Haleluya. Kabisa. Yaani na mimi hii ndiyo tamaa yangu kwa kila kazi unayofanya. Fanya kwa utukufu wa Mungu. Ndugu yangu Mbwambo ambaye ni mtaalamu wa nguo. Mtaalamu wa nguo pale. Unajua katika watu ambao wanakumbana na watu wa aina zote ni mafundi nguo. Na kama kuna sehemu unaweza ukafanya uinjilisti mzuri ni fundi wa kushona nguo. Kila anayekuja amuone Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa ile ambayo mwinjilisti ameiongelea ndio kanuni ya kwanza ambayo ninaanza nayo. Ndugu zangu, iko hivi. Kuna vitu ambavyo Huwezi kuvipata mpaka uvifanyie kazi. Natoa mfano wa vitu kadhaa. Kwa mfano, Mungu amesema ombeni lolote kwa jina langu nami nitawapa. Si ndio hiyo tumeambiwa na Yesu mwenyewe? Ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya nini? Sasa mtu asiyejua hilo fungu maana yake anakwenda kwenye ATM. Nilipost hiyo video kwa wale ambao wananifollow. Nilipost hiyo video siku moja. Jamaa yuko kwenye ATM machine, anaiamrisha kwa jina la Yesu itoe hela. Na anaiambia kabisa, ATM unielewe kwa jina la Yesu, toa hela. Na yule mtu ukimbana kabisa nakwambia ninafuata neno la Mungu na ahadi za Mungu ni ndio. Si tumesoma siku moja hapa jamani? Mungu amesema ombeni lolote. Iko hivi, kuna maandiko kwenye Biblia ambayo ukiyachukua, yani hii Biblia unavyohitaji, ukitaka ikusaidie chochote kile au isapoti hata ujinga wako, kuna mafungu ya kusapoti ujinga wako. Mfano, ukitafuta mafungu ya kusapoti kunywa pombe, yapo. Mpe kileo aliye karibu na nini? Na kufa, asahau taabu yake. Ipo kwenye Mithali. Lakini hilo fungu ambalo unalishikilia unasema hili linaunga mkono pombe, anasema mpe kileo. Na mimi nakwambia nenda kalisome vizuri ile fungu kabla ya kuhitimisha. Pale juu anasema haya ni maneno ya Lemueli bini yake. Kwa hiyo sio maneno ya Mungu. Wewe umeyachukulia kama ni ya Mungu. Ukitaka utumie Biblia kufanya ugaidi, mafungu yapo kabisa. Na alaaniwe azuiaye upanga wake usimwage damu. Kwa hiyo utasema maandiko yanasema hivi. Mnakumbuka wale watu ambao walienda airport wakisingizia Si mnawakumbuka? Walitumia kitabu gani? Hata hivi tunavyoongea kuna wengine wanatumia Biblia na roho ya unabii, wanapotosha watu, wanawaachisha kazi, wanafunzi wanawaachisha masomo. Hivi tunavyoongea wapo wanafanya vitu kama hivi. Na unashangaa msomi mkubwa kabisa mmoja ambaye nilimkuta ni kijana alikuwa anasoma medicine. Tunatarajia daktari ana akili. Alikuwa anasoma medicine, akaachishwa. Sasa mbona wanawachanganya mpaka wasomi wakubwa? Ni kwamba ni wajanja katika lugha, lakini niwaambieni, ukiletewa dondoo ya roho ya unabii, ukaletewa fungu la Biblia, usikimbie na fungu moja, angalia muktadha. Haleluya. Sasa iko hivi, kuna vitu ambavyo kama hutafuata kanuni huwezi kuona matokeo ya maombi yako. Mfano, Biblia inasema ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Ukiishia hapo imekula kwako. Kuna fungu linafuata, bisheni nanyi, tafuteni nanyi. Kwa ukiacha haya mawili ya kubisha na kutafuta, ukabakia na ombeni, utamlaumu Mungu, kumbe Mungu hana shida, shida ni wewe. Unapoomba kwamba Mungu akupatie chochote, hakikisha unakwenda kubisha. Haleluya. Unapoona unabisha bado hawafungui, usipoteze muda hapo, nenda katafute upande mwingine. Huko ndiko baraka yako ipo. Na kuna mambo mengine ili uweze kubarikiwa lazima uchukue kanuni ya Mungu, kanuni ya ukarimu. Haleluya. Katika makanisa yaliyosifiwa na Paulo kwenye Agano Jipya, maana unajua kati ya waandishi wa Biblia Paulo anaandika karibia nusu ya Agano Jipya peke yake, ndiye mwandishi pekee. Na Paulo alikuwa ni msomi wa falsafa, ni msomi wa dini, alikuwa anajua vitu vingi sana. Sio mtu wa kukurupuka na kusifia vitu ovyo. Ukisikia Paulo amekusifia inamaanisha, mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umeelewa. Si unajua kuna wale watu ambao wanakusifia kabisa. Mheshimiwa mbunge mmoja aliugusa moyo wangu wakati anaongea na askofu, nimekaa pembeni. Askofu yule akamsifia, akamwambia hongera, kazi yako ni nzuri na kuona unavyopambana na nini. Akaeleza yule bwana kwa unyenyekevu kabisa, akaongea sentensi akasema, baba askofu, nimesikia hizo sifa ulizoniambia, lakini samahani sana kukuambia maneno haya ya kwamba kuna wakati fulani nikisifiwa hivi ninakuwa na wasiwasi kwamba je, ni kweli? Maana tumezoea kule unaweza ukaongea hata hakuna point, lakini watu wanapiga meza. Nikasema huyu ametazama mbali.
Paulo akikusifia, ukisikia amemsifia mtu Paulo, hana unafiki, anamaanisha. Siku moja wakati wako na Petro wameshakubaliana mambo ya imani, wamekaa pamoja wakakubaliana. Wayahudi walikuwa hawakubaliani kuchangamana na mataifa hata kwenye kula chakula. Mataifa atakula kule, Myahudi atakula huku. Paulo na Petro wakaanza kufundishana Injili na wakakubaliana kwamba baada ya Yesu Kristo kuja na kufa kwa ajili yetu, kile kiambaza cha kutenga kati ya mataifa na Wayahudi kimefanya nini? Kimeondolewa. Kwa hiyo wote ni wamoja ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo wakawa wanakula chakula na mataifa, yani na Wagiriki na Warumi wanakula pamoja. Siku moja Petro aliposikia kuna ndugu wametokea Yerusalemu wamekuja kutembelea lile eneo, akaona atawakwaza endapo atamuona anakula chakula na mataifa. Kwa wakati jamaa amekuja kwenye meza ya chakula, Petro akajitenga. Paulo akawa anakula na mataifa. Akamwasha Petro pale pale mbele ya watu, akawaambia, ndugu sikilizeni, Kefa huyu wakati hamjaja tulikuwa tunakula naye pamoja na hawa jamaa, ila aliposikia mnakuja anafanya nini? Anajitenga. Na Paulo kuna mahali alihojiwa, mbona umefanya hivi? Akajibu anasema Kefa alipaswa kukemewa hadharani. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni yani Paulo unaweza ukampeleka Tarime na akaishi vizuri kabisa. Sasa kuna makanisa, ukisoma Paulo anaposifia makanisa, kila kanisa likifanya upuzi, Paulo hawazunguki, anawaambia straight. Mfano, kuna kanisa moja katika barua hizi za Wakorinto hizi ambazo wakati wanakula meza ya Bwana walikuwa na tabia ya kunyanyasa maskini. Maana zama zile hii meza ya Bwana ambayo tunakula hapa, tuna mkate wanamega mkate, kila mmoja anapewa, tunaulizana mmepata wote, tunajibu ndio, alafu tunaambiwa tumieni. Zama hizo ilikuwa hakuna hiyo style. Yesu aliacha kingine. Yeye Yesu aliacha mfumo huu. Meza ya Bwana, ule mkate ulikuwa ni kama chapati ngumu. Alafu unachukua unamega, unakula, unampa mwenzako naye anafanya nini? Anamega. Kwa hiyo inazunguka, ikiisha inatolewa tena mkate mwingine, au wanapeana kwa duara. Alafu kikombe kile walikuwa wanatumia kikombe hiki. Waliozaliwa vijijini wanaelewa, waliozaliwa mjini hawaelewi hii habari. Mnakumbuka zama hizo tunapewa ugali kwenye sahani hii, alafu bakuli ya mboga ni hii, alafu komba mboga uone. Kwa hiyo wote mna hapo hapo, alafu mnafanya nini? Zamu kwa zamu. Zama hizo pia kwenye meza ya Bwana kikombe ilikuwa ni hiki. Hii wanaelewa watani zangu Wachaga tu wanapokunywa mbege. Wanaita kuria. Unachukua kikombe lile bohora lile. Kule Uchagani anapuliza kwanza ili kutoa machicha. Unakunywa, unampa nani? Kwa hiyo nao meza ya Bwana ilikuwa inakwenda kwa staili hiyo. Baadaye wakavuka wakasema hapana, haitoshi. Wakawa kila mmoja anakuja na chakula chake kanisani. Kwa hiyo wakati wa meza ya Bwana kila mmoja anashika cha kwake. Sasa kuna wale ambao wanatokea familia tajiri, wametengeneza vizuri, chakula kinapendeza, mkate ni mzuri, maskini ameandaa. Paulo akasikia akasema, akaambiwa kwamba kwenye meza ya Bwana kuna wale maskini ambao hawana mkate wa kuleta. Wao wanawaangalia wenzao wakishiriki meza ya Bwana, wameshindwa hata kumega mkate. Paulo aliposikia akawaandikia barua lile kanisa, akawaambia, ninasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Yani ninaamini nusu ya story niliyopewa. Anasema nanyi mnapokutana ili kula meza ya Bwana hamkutani kwa faida. Weka nukta hapo kidogo. Kila siku watu wanapokula meza ya Bwana, unaweza kukala meza ya Bwana kwa faida au kwa nini? Kwa hasara, inategemea. Na Paulo anawaambia mgogoro wenu, nyie mnakula meza ya Bwana bila kupambanua ule mwili na ile damu. Msipopambanua mnajiletea laana. Leo sifundishi meza ya Bwana, nimekugusia tu hiyo kidogo ili uweze kujua tabia ya Paulo. Akawaorodheshea makosa yao moja baada ya jingine. Anasema moja ya makosa yenu ni hii, mnapokutana kula meza ya Bwana, kila mtu anawahi kula chakula chake, wakati kanuni ilikuwa ni kupeana wote wafanye nini? Wapate. Tena akawaambia mnataka kuwadhalilisha wale wasionacho. Anasema ni wasifu kwa hili. Mwenyewe anaandika anasema hasha, siwezi kuwasifu. Kosa la pili, Anasema mnapokutanika kwenye meza ya Bwana, nanyi mnakutanika, wengine wamelewa. Hujanielewa? Yaani wale jamaa walikuwa wanakuja kanisani, yuko ntwi na yupo kwenye ibada. Kwa hiyo saa ya meza ya Bwana, sasa nipe mkate. Paulo akamwambia ni wasifu kwa hili, haiwezekani. Sasa nikawa naangalia Paulo amewaponda, amewaponda. Nikaja kugundua wakati nasoma hili somo la uwakili la wiki hii, kuna kanisa limesifiwa na Paulo mpaka basi. Ilikuwa na sifa ya ajabu. Na mimi natamani hili kanisa ambalo mnanitazama leo, muige kanisa la Makedonia. Wao walikuwa na sifa gani mpaka Paulo anawasifia? Fungua kitabu cha Korinto wa pili. Mimi nitasoma Kiswahili cha kisasa, wewe unaweza ukasoma Kiswahili chako ulichokizoea. Wakorinto wa pili sura ya 8. Ikiwa unasoma Kiswahili cha zamani, unisikilize basi nikisoma cha kisasa, alafu cha zamani utakisoma ukifika nyumbani. Tumekubaliana? Sikiliza maneno haya. Fungu la kwanza, Wakorinto wa pili sura ya 8 fungu la kwanza na kuendelea pale. Anasema, ndugu zangu, tunapenda kuwapa habari juu ya neema ambazo Mungu ameajalia makanisa Makedonia. Kumbe ilikuwa sio kanisa moja, bali ni makanisa. Yaani nafikia kiwango makanisa ya Makedonia yameambukizana tabia yote yanafanana. Fungu la pili, waumini wa huko walijaribiwa sana kwa taabu, lakini furaha yao ilikuwa kubwa, hivi hata wakawa wakarimu kupita kiasi, ingawaje walikuwa maskini sana. Hebu soma fungu la pili kwa Kiswahili cha kwako. Nilikwambia utakisoma kule nyumbani, lakini natamani usome hapa sasa hivi. Kiswahili cha kwako. So, mtu mmoja tu hapo asome. Mimi nitafuatisha ili watu wa YouTube nao wasikie. Wakorinto wa pili 8 fungu la pili. Mmoja yote jitolee tu. Ndio. Fungu la pili, fungu la pili. Ndio. Ndio. Walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki namna gani? Nyingi. Endelea. Wingi wa na umaskini wao. Mmeelewa? Jamani, hapa hatuhubiri, tunafundishana. Kwa hiyo na nyie mnanifundisha mimi, na mimi nawafundisha nyie, tunafundishana. Naulizeni, mmeelewa hilo fungu? Naongea na watu au na binadamu. Mmeelewa hilo fungu? Haya, mtu mwingine arudie tena ambaye yuko karibu karibu hapa. Fungu la pili. Mtu mwingine arudie haraka haraka tu hapo. Walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini. Yaani ni maskini lakini wana wingi wa nini? Yaani mtu hana hela lakini anatabasamu. Endelea kidogo. Ulikuwa mwingi. Hicho kitendo kikawaongezea utajiri wa ukarimu. Haleluya. Yaani ni maskini mpaka unahurumia, lakini ukiwatazama ni matajiri wa ukarimu. Haleluya. Hawa vijana ambao tuko nao kwenye Mahubiri TV, kuna vitu wanaviona huko vingi tunavyokumbana navyo ambavyo hata kwao ni somo. Siku moja nilishtushwa sana. Tulienda mahali watu wamepanga foleni. Nilikuwa nafanya ushauri na saha baada ya masomo na maombi. Watu walikuwa ni wengi sana. Sasa kuna binti moja alipanga foleni karibia siku tatu, ameshindwa kuja kuniona. Siku tatu yuko pale. Lakini kila nikishuka mimbarani nikifika pale nikiona watu waliojipanga namuona. Siku ya 4 ndipo akaweza kuingia. Alivyokuja nikamwambia, nimekuona siku ya kwanza, nimekuona siku ya pili, umekaa hapo. Anasema, Pastor, kila nikijaribu kuingia nakuta watu ni wengi, watu ni wengi, nikakata tamaa. Na leo nimekuja kukujaribu tu. Nikamwambia, una shida gani? Akaniambia, sina shida, ila nilitaka tu nikuulize, internet ya kurusha mahubiri live mnalipa shilingi ngapi?
Sijui unanielewa. Ukimtazama kwa macho ya kibinadamu, mimi ndiye natakiwa kumpa hela. Si unanielewa ninachokisema? Nilivyomtajia akafungua pochi yake, pochi iliyochoka. Si unajua mabinti zetu hawapendi kutembea na pochi iliyochoka, eh? Lakini ina maana kwamba yule amejaribu kila namna, ndio mwisho wa kunukuu pale. Lakini akatoa fedha ile ile niliyomwambia, akarudisha na shilingi kama sitakosea 5,000 ikabaki. Yaani mikono yangu ilikuwa inatetemeka kupokea. Maana dhamira yangu inaniambia wewe ndiye unapaswa kufanya nini? Kumsaidia. Na akanisoma akajua kwamba hapa mchungaji anahangaika. Nikamwambia lakini tuna internet wala hakuna shida yoyote. Anasema kila siku nasikia sauti inaniambia, nasikia sauti inaniambia. Nikamwambia asante sana, lakini tuna internet. Nikamwambia hivyo hivyo kabisa. Ni mwanafunzi wa chuo, anatokea familia maskini. Aliongea neno moja ambalo lilinivunja nguvu. Akaniambia, au mimi umenionaje? Si unajibaraguza tu hapo kwamba unajua hakuna shida. Basi nikanyosha mkono nikapokea. Nakumbuka niliposhuka pale kati ya hawa mmoja hapo nikamwambia kanunue internet haraka nisije nikajaribiwa kuiwekea mafuta. Ni nadhiri ya mtu hii. Kanunue internet haraka. Lakini nilishindwa kuvumilia, nikawasimulia wazee wa kanisa kwenye gari. Nikamuuliza mzee, unamfahamu yule aliyekuja hivi na hivi? Sema ndio. Nikamwambia unajua kilichomleta? Mzee wa kanisa akaniambia hapana. Nikamwambia alikuja kuchangia internet. Mzee wa kanisa akashikwa na butwa. Akaniambia, pastor, tunamfahamu huyu binti na familia anakotoka. Kwao ndiye peke yake ametokeza kielimu. Sasa kumbe haya mambo ya Mungu yaacheni kama yalivyo. Kumbe katika wale wazee ambao tuko nao pale, mmoja ni mwalimu kwenye hicho chuo. Akasema hivi anaitwa nani? Akatajiwa jina, akaendelea kufuatilia, akafuatilia vizuri. Akakuta yule binti alishindwa kulipa ada ya baadhi ya masomo yake, lakini bado ni mkarimu. Muujiza uliomshukia huyu mwalimu huyu huyu akamwambia mzee mwenzake, nitafutie binti nikutane naye, nimeamua kumfadhili masomo mwaka mzima. Kanaambiwa kale kabinti ka watu ni kilio tu, machozi, kanalia kanalia kanalia. Huwa nikiwaambieni watu kwamba hivi mnavyoniona mniache hivi hivi, nina maana hii. Mungu amenifundisha vitu katika maisha yangu, sio kwa kuniongelesha tu, ila kwa kuona matukio. Ambao mmezoea sana kusikiliza kwenye YouTube nikiongea, kuna bibi ambaye siachi kumsema. Mchungaji Mbogo ambaye ni mchungaji katika field yetu anakumbuka hilo tukio wakati huo likitokea, alikuwa kijana mdogo, nimeenda kwenye makambi. Watu wamepanga foleni pale, wananiaga, tuko na wachungaji wengine tu. Bibi yule akaja akapenya. Si unajua kuna wale wa bibi ambao wanajulikana kabisa. Akaja shemasi mmoja akamtoa yule bibi akamwambia kaa pembeni. Kwa sababu watu waliokuja kutuaga wakati ule walikuwa wanakuja kutupatia sisi zawadi. Kwa unakuta mtu amekuja na lifurushi, mwingine amekuja na madebe mawili ya mahindi. Yule bibi wanamfahamu hana chochote. Kwa ni kana kwamba anaambiwa naona unapanga foleni ya kwenda kuona wachungaji una nini? Sijui unanielewa ninachokisema. Jamani, haya mambo tusiogope kuyasema mimbarani kwa sababu ndiyo maisha halisi yapo kwenye makanisa yetu. Kuna kubaguana kwa uwezo wa nini? Sasa wakati na mimi natazama vile ni mgeni, kwa hiyo siwezi kuingilia yale mambo ya watu. Watu wanakuja tunaagana. Bibi kumbe akapenya mahali akafika pale nilipo. Alivyokuja cha kwanza kabisa akanikumbatia.
Na wale wa kumtoa wako tayari kumtoa, maana anamkumbatiaje mchungaji? Kwanza hana perfume. Kiswahili hakijui vizuri, anachanganya lugha mbili, anaongea Kisukuma na Kiswahili, anatwanga yote kwa pamoja. Mimi niliokota machache, lakini moja ambalo amesema ni hivi. Anasema, mimi sina mtoto, lakini wewe nakuona kama mtoto wangu. Baada ya pale akafungua kanga yake, akatoa. Wewe unajua umeishi na bibi wewe kweli? Wewe unayenitazama, wewe kuishi na bibi? Si unajua bibi zetu huwa wanatupa hela kama vile wanauza madawa kulevya. Unaitwa wewe, njoo njoo njoo, kanafunguliwa, chukua. Akafungua, akatoa pesa imefungwa kwenye kanga. Kama sitakosea ilikuwa ni shilingi 500, maana ni muda mrefu sana. Sasa fikiria akina mchungaji Mbogo walikuwa vijana wadogo, ni miaka mingapi hiyo? Sasa hivi ni mchungaji na anamtaa. Akatoa. Nakumbuka nikaenda Mwanza. Nilikuwa napanda ndege kutoka Mwanza narudi Dar es Salaam. Ile pesa nilikuwa naitunza kuliko zote. Thamani yake sio kiwango cha fedha, moyo. Kila nikifika nakumbuka, namkumbuka yule bibi. Ikiwa ile pesa nakaa nayo muda wote. Wakati nasimulia kisa hiki mahala fulani, ndipo nikaambiwa, oh, yule bibi alishafariki, ni muda mrefu sana. Ukarimu. Watu wa Makedonia wanasifiwa na Paulo kwa moyo wa ukarimu. Na hivi ndugu zangu mnaonitazama hapa, ikifika hapa tuongee ukweli bila kupindisha maneno. Ni rahisi kuongea ukarimu mdomoni, ni habari nyingine kufanyia kazi kwenye maisha. Mchungaji mmoja alihubiri hivi mbarani, akakazana akamwambia waumini wake, mkiona watu msiwabague, ukiona mtu msaidie. Mchungaji akahubiri, waumini wakaguswa na visa alivyotoa mchungaji. Siku ya siku ikafika, mchungaji akaenda kuvaa maski. Baada ya mwezi mzima akawa kizee kilichochoka, akachukua koti ambalo limechoka kweli kweli na ni chafu, akatembea akiwa na kamkongojo mchungaji yule. Akaja akaingia kanisani pale, siti aliyopewa ni siti ya nyuma. Watu wakawa wanaangalia namna hiyo, huyu mzee ana tabu gani? Anakazana kukaa mbele, na wengine akiwasogelea waliovaa nguo zao nyeupe, suti nyeupe, mtu ana gauni lake kutoka Uturuki jeupe. Akiona yule babu anakuja ukanae karibu, anavuta kiti kidogo asije akanichafulia gauni. Baadaye ndipo mchungaji anavua ile maski, wanamuona ni mchungaji wao. Watu waliingia aibu. Nisikilize hii sentensi ikusaidie kwenye maisha. Kuna wakati Mungu anatafuta kukubariki, lakini kwa sababu ya zile kanuni tulizosema zile, sababu ya kukubariki haionekani. Mwisho anaamua kukuletea mhitaji ili yule mhitaji msaidie, Bwana apate sababu ya kukubariki. Nataka nyie, kwa sababu tunaongea hapa, tuangaliane machoni hivi, utanielewa. Niangalie na mimi nakuangalia wewe. Iko hivi. Mnamkumbuka yule bwana tumemwongelea jana, anaitwa Samson? Mnajua siku zote Mungu alikuwa anatafuta sababu ya kuwapiga Wafilisti, Mungu alikuwa hajaipata kwa sababu ya kanuni. Ni tishio kwa ufalme wa Mungu, lakini Mungu anawapiga kwa kosa gani? Halikupatikana. Ikabidi kosa litafutwe. Samsoni akaenda kuposa msichana. Alivyoenda kuposa akalipa na mahari. Alivyolipa mahari, Samsoni akarudi kwao, akasahau alioa. Siku hizi vijana wanapenda kutaniana taniana, wanaambiana kwamba uwe unanitumia tumia message za kunikumbusha kwamba niko kwenye mahusiano, maana huwa nasahau. Samsoni na yeye akasahau kwamba yupo kwenye mahusiano. Akakaa huko, akakaa. Biblia inasema siku moja akamkumbuka mchumba wake, akaamua kurudi kumtafuta. Kufika kwenye nyumba ya mkwewe, mkwewe akamwambia, nilijua umemchukia, ili kuondoa aibu nikaamua kumpa rafiki ya. Samsoni anaongea maneno haya, nami ninamnukuu. Anasema, awamu hii sina kosa nikiamua kuwatandika Wafilisti. Ina maana kila siku alikuwa anatafuta kufanya nini? Ila sababu.
Iko hivi, kuna saa Mungu anatafuta kukubariki. Yaani kila kitu unasema huyu mtoto wangu natamani kumshushia bonge la baraka. Sasa nifanyeje? Unashangaa huko nyumbani kwako anagonga tu mtu gong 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 gong, ukimwangalia ni mchafu. Anakwambia naomba chakula. Anasema hawa wamezoea omba omba. Shh, ondoka. Una habari, kuna andiko linasema nilikuwa nina njaa mkanipa chakula, nilikuwa gerezani mkaja kunitazama. Anasema ndipo wenye haki wakauliza, lini tulifanya yote haya? Anasema naye akajibu akawaambia, kwa kadri mlivyowatendea wadogo ndugu zangu, mmenitendea mimi. Sijui mimi naongea na nani sasa hivi hapa, ila najua Mungu ana ujumbe kwako. Je, unazo nguo ambazo unamaliza miezi 6 hujazivaa? Miezi 3 hujazivaa? Hizo nguo sio za kwako, zipeleke kwa wahitaji. Una viatu ambavyo umeweka pale, una muda mrefu hujavivaa, vile viatu sio vya kwako. Na ndugu zangu niwaambieni, na Mungu awasaidie kulielewa hili, kuna baadhi ya vitu umevishikilia ni vizuizi vya baraka. Siku ukivitoa baraka inakuja. Samani kwa mfano unaokwenda kuutumia kama utakukwaza. Tuna daktari humu ndani? Hatuna. Hata nesi. Yuko dada yangu hapa, kuna mwingine yule pale. Haya. Mtu anapokula chakula si lazima aende kule mahali. Jamani, hamjasoma Cuba? Kule si lazima uende kule. Ukajikuta amemaliza siku 7 hajaenda. Akileta hospitali amepewa madawa imegoma. Si kuna mashine maalum eh? Tunaelewana hapo? Huyu mtu haongezewi chakula mpaka ule uchafu fanye nini? Ukiendelea kushikilia hizo kanga na vitenge ulivyo navyo na hayo magauni na hizo suruali na hivyo viatu, ule ni uchafu. Hakuna chakula kingine baraka itakayoshuka ikae kwenye tumbo lako mpaka ufanye nini? Ndipo ikishindikana kutoa kwa njia ya kawaida, Mungu atatuma panya. Unasikia mtu anakuambia na kitenge changu kipya nilipewa kwenye harusi. Harusi mwaka gani? Miaka 6 iliyopita una kitenge cha harusi kiko wapi? Imekuwaje? Sema panya wamekula. Unakumbushwa ukarimu. Haleluya. Haleluya. Unakumbushwa kitu gani? Ukarimu. Sikia maneno haya ya kusaidia. Ukarimu unalipa. Ukarimu unalipa. Andika kitabu cha Petro wa kwanza 4:10. Pale kwenye Wakorinto pale tumeona Paulo anafuatilia ukarimu wao hadi kwenye chanzo chake cha kweli na kuwaonesha Wakorinto kwamba ni neema ya Mungu inayobidisha utoaji wa ukarimu. Lakini kwenye kitabu cha Petro Wakristo wanatajwa kuwa mawakili wa wema na neema mbalimbali za Mungu. Petro wa kwanza 4:10. Kuna sentensi nilipenda hapa, nataka na wewe uichukue, isikilize vizuri hii sentensi. Tabia ya kuwapa wengine vitu ni talanta iliyovuviwa na Mungu, na hivyo basi ni ushahidi wa neema ya Mungu. Roho ya utoaji hutafuta kwa hiari kujitolea katika matendo ya utoaji kwa ukarimu, haihitaji kuhimizwa. Ngoja nikusogelee kidogo. Ukisikia wewe ni mtoaji baada ya kupigwa mikwala mimbarani, muombe Mungu akupe roho ya ukarimu. Hata zaka na sadaka, ukikuta watu ambao wanatoa baada ya kusomewa mafungu ya kutisha, hawana roho wa Mungu. Yaani mpaka mchungaji asimame hapa aanze kusoma mafungu ya kutisha, mmelaaniwa kwa laana, naam taifa hili lote. Sasa, leteni zaka kamili ghalani ikiwemo chakula.
Mpendwa, si unajua hizo sauti mpaka zinabadilishwa kabisa. Mpendwa, usipotoa lile duka lako litaungua. Basi. Unashangaa unamuita mkeo, tutoe, tutoe, duka litafanya nini? Siku hizi mpaka naangalia nasema sisi wahubiri sisi tusipoangalia na kulichukua neno la Mungu kama lilivyo, tutafanya dini kuwa biashara. Kwa sababu sasa mafungu yale ya kutishia watu, ndio unakuta mtu anaambiwa usipopanda mbegu ugonjwa hautoki. Mwisho mtu anasema ngoja nipande mbegu. Mbegu yenyewe sio ya mahindi, ni nini? Hao wa Makedonia wanaotajwa hapa hawakutoa kwa kutishiwa, walitoa kwa hiari. Haleluya. Jamani, inapendeza kupewa zawadi kwa hiari. Mimi sijui labda wewe mimi sielewi tabia yako, lakini mimi iko hivi, katika vitu ambavyo siwezi ni kuomba zawadi. Kwamba jamani mnikumbuke huko jamani. Mnajua zawadi ya kuomba hainogi. Mshike mkono jirani yako, mwambie zawadi ya kuomba hainogi. Jamani, si ni kweli? Lakini ukakuta tu mtu anakuambia, nimekuletea zawadi, unajisikia. Haleluya. Toa zaka, toa sadaka, toa misaada kwa moyo wa kupenda. Haleluya. Kuna bwana mmoja, fungua kitabu cha Luka, nafikiri ni kitabu cha Luka, ngoja nikuhakikishie vizuri, ambaye alipata baraka ya pekee sana. Luka sura ya 7. Luka sura ya 7. Luka sura ya 7. Fungu lile la 6. Tuanzie fungu la kwanza. Fungu la kwanza. Nitasoma mpaka fungu la 10, alafu baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Sikiliza maneno haya. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Fungu la pili. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa. Naye ni mtu aliyempenda sana. Yaani kuna akida na mtumwa wake, na mtumwa wake anaumwa karibu ya kufa, yuko mahututi. Lakini pia huyu akida alimpenda sana mtumwa wake huyu. Fungu la 3. Aliposikia habari za Yesu, yaani huyu akida, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumuomba aje amponye mtumwa wake. Fungu la 4. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili. Jamani, kuna wapambe wazuri. Yaani hawa wazee wa Kiyahudi wakamwendea Yesu wakamwambia, huyu bwana huyu akida huyu sio Myahudi mwenzetu. Na mimi huwa kuna saa nasikia kauli fulani sizipendi, ila siku yani sizipendi ila kwa sababu nimezoea kuzitumia basi. Unashangaa mtu anakupigia simu, mchungaji, nina rafiki yangu, asema naomba mhudumie lakini sio msabato. Yaani hiyo neno lakini sio msabato nikiisikia nasikia yani kwamba wanaohudumiwa ni nani? Hapana. Mna habari hili kanisa limeitwa nyumba ya sala kwa mataifa mangapi? Yote. Lakini wapambe wa Kiyahudi nao wanaupambe, wanamwambia Yesu, msaidie huyu mtu anastahili. Ikabidi na mimi niangalie zaidi anastahili kwa sababu gani? Sikia maneno haya. Anasema maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Vitu viwili. Cha kwanza anapenda taifa, cha pili ametujengea sinagogi. Fungu la 6. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo niliona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Haleluya. Hebu sikiliza hapa kabla hatujafunga somo la jioni ya leo, uone kwamba ukarimu ni ufunguo wa baraka. Huyu bwana anamuona Yesu ni mtu wa hali ya juu sana mpaka anaogopa. Akaona mimi siwezi kwenda. Ni akida, ni kiongozi mkubwa wa serikali. Akawatafuta wazee wa Kiyahudi marafiki zake, akawaambia, mimi nina shida na mtumwa wangu kule anaumwa, hali yake ni mbaya, anakaribia kufa, ila nimesikia Yesu anaponya, mimi kumwendea Yesu siwezi. Akasema sasa fanya hivi, nendeni mkamwambie Yesu anisaidie. Sasa unajua ukishatuma mtu, wakati mwingine watu wanapunguza ukali wa maneno, wanaweza wakaongeza au wakafanya nini? Wakapunguza. Nilifanya hili zoezi kule Mafinga.
Nikawaita waimbaji nikawapanga msururu hapa. Wa kwanza nikamwambia, mwambie mwenzako mgonjwa ana hali mbaya akaribia na kufa. Akamwambia mwenzake. Akafuata mwingine akamwambia, ukiingia YouTube utaona hilo zoezi lilikuwa liko live. Na huyo akamwambia, na yule akamwambia. Kufika wa mwisho nikampa mic, niambie wamesemaje? Anasema mgonjwa amekufa. Kwa hiyo wa mwisho ni mgonjwa amekufa. Nina mashaka hata huyu akida aliwaambia wazee wa Kiyahudi, sitaki Yesu akanyage kwangu, najua ana nguvu, akitamka tu inawezekana, nendeni mkamwambie. Lakini wazee waliofika wao wakamkazia Yesu, twende nyumbani kwake tumuone. Jamaa wa watu yuko kwa mbali anaangalia, akaona msururu wa watu wanakuja, kupiga jicho vizuri pop, akakuta Yesu yupo katikati yake. Akasema, ai, niliwaambia sitaki aje. Ingekuwa ni vijana wale wanasema najijua makando kando yangu, sitaki akanyage wapi? Hapa. Akija hapa ni tabu. Lakini anashangaa Yesu anaendelea kuja. Akamtuma mtu mwingine akisema, nenda wahi wahi, waambie wamzuilie pale pale. Nenda ukamwambie Yesu hivi, ninajua nguvu yako, wewe ongelea tu ukiwa wapi, mtumwa atapona. Haleluya. Si unajua kuna watu wakisikia mchungaji anatembelea nyumbani kwake, anauliza kuna nini? Baraza la kanisa limeamuaje? Wakati hata kesi hana. Kwa nini nimeleta historia huyu akida? Anasema kumbe kilichofanya Yesu aende, jamani tuacheni unafiki, twende straight hapa, ni vitu viwili. Anasema anapenda taifa na ametujengea nini? Hekalu. Mnamkumbuka Kornelio? Alitembelewa na malaika kwa sababu alikuwa anakwenda kanisani sana. Hakuna, ni vitu viwili tu, sala zako na sadaka. Alikuwa anafanya ibada binafsi, lakini alikuwa anatoa sadaka, alikuwa anasaidia maskini. Anasema zimefika. Mnamkumbuka Dorcas alivyokufa, kanisa likasema huyu hazikwi. Kwa nini? Mwiteni Petro tumuonyeshe vitu ambavyo huyu mama amefanya. Petro atuambie, mtu wa namna hii je, anazikwa? Wengine watu wakisikia umekufa wanauliza tu, jeneza mmepata? Lakini yule akagoma, akasema hapana, hazikwi huyu. Petro akaja akamfufua. Ndugu zangu, Mungu awasaidie mlibebe hili. Kuna nguvu katika ukarimu kabisa. Ila hili nasema na kulirudia, ni chungu lakini limeze. Ukitaka uwe mkarimu na upate baraka za kweli za Mungu, vigezo na masharti ufanya nini? Usibebe selfie. Tukiwa eneo la tukio, wakati tunamsaidia ombaomba barabarani, achana na hivyo vitu, nenda kimya kimya. Haleluya. Kama ikatokea kuna mtu amekupiga picha, ni yeye, lakini sio wewe. Mungu atusaidie sana. Naomba tusimame. Neema ya utoaji ni ufunguo wa baraka. Haleluya. Mimi sielewi, lakini mwambie Mungu nisaidie pale palipo na uchoyo uondoke. Kwenye somo la leo kuna kisa ambacho nimekiruka hapo, kimeelezewa vizuri kwenye hili somo. Mama mmoja kule Marekani ambaye ana asili ya Yugoslavia, ambaye ni mama ambaye ana matatizo, lakini kila wakati alikuwa ni mama ambaye kanisani haachi kutoa. Kuna watu kwenye makanisa yetu wanajua kupiga kelele fedha zinaibiwa, lakini enda ukaangalia wanatoa ngapi. Kuna watoaji ambao wamenyamaza kimya kabisa. Kimya. Wapo. Kuna watu ambao hata mimi mchungaji wananifundisha. Ninawatazama, ninawasikiliza, nasema huyu hata mimi amenizidi. Kuna mtu namfahamu mpaka leo hivi ninavyoongea na nyie, anatoa 35% ya mapato yake yote kwa ajili ya kazi ya Mungu. 35. Wakati wewe unaongelea 10%, mwenzako anaongelea asilimia ngapi? 35.
Na ni mwaka jana ndipo alikuwa anasimulia, na watu wengi hawajui. Yaani kama kuna ambao wanajua ni familia yake na mimi, ndio maana hata jina simsemi. Namtumia tu mfano lakini sitaji jina lake. Aliniambia, mchungaji, target yangu ni kupiga pasu kwa pasu na Mungu. Anasema mimi nitachukua 50 na Mungu atachukua 50. Lakini nikwambie jinsi alivyo na baraka za pekee sana. Kampuni yake kila wakati akienda kwenye tenda inawini. Na kauli yake ni rahisi, anaambia Mungu, kampuni yako ukiifelisha, ikifaulu ni ya kwako. Kuna watu hapa Mungu anahitaji awabariki, lakini uchoyo ndio umezuia. Ukitaka uue uchoyo, kuwa mkarimu hata kwa lazima, ili ule uchoyo uue, ndipo utafikia level ya ukarimu wa hiari. Haleluya. Kila kitu kinaanza kwa majaribio. Niwaombe, kiongozi wa Dorcas hapa ni nani? Dorcas au Amo? Aliyeko hapa? Hatuna. Yule pale. Naomba uje usimame tu hapa mbele kidogo, mama yangu, si dada yangu, hapa karibu tu hapa. Hapo hapo ulipo. Siku ya Sabato tunapohitimisha hii wiki, ninaomba kapu la Dorcas lije. Iwe ni boksi mtakaloandaa, iwe ni nini. Watu walete vitu kwa ajili ya kuwasaidia maskini. Kama ni nguo, ni viatu, leteni. Mzee wa kanisa, ile siku vikusanywe, na vikikusanywa nendeni vijijini mkagawe bure. Na mkienda kugawa msiulize dini ya mtu. Nendeni kwa surprise kwenye nyumba za watu. Maana mkisema mtumie viongozi wale wa serikali za mitaa, wataweka watu wao kwanza. Nendeni kwa surprise huko, kwa kibali kizuri tu, serikali ijue, ambie tunazungukia nyumba tunatoa misaada. Toeni kama ni viatu, kama ni nini, gawa. Haleluya. Ninaomba hili lifanyike. Hatuwezi kuongea masomo ya ukarimu wiki nzima alafu tusifanye kwa vitendo. Pale kwenye biashara yako weka mkataba na Mungu kama Yakobo, nitakutolea fungu la 10. Haleluya. Naomba wazee wa kanisa waje hapa mbele na box la maombi lije hapa mbele tunapokwenda kufanya maombi kwa ajili ya mambo haya. Wazee wa kanisa waje na hilo box pia lije hapa mbele. Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa, alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu. Kisa chake cha thamani unipendeza sana. Tafuta nafasi upige magoti. Kati yenu mzee kiongozi ashike microphone, atatupatia ombi la kwanza la kuombea yote yaliyowekwa katika boksi hilo, alafu na mimi nitamalizia kwa ombi la baraka.
Basi tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba na Mungu wetu uketi mahali pa juu mbinguni. Tunayo shukrani mbele zako kwa kuwa pamoja nasi hata kipindi hiki.
Cha juma la maombi, tunalitukuza sana jina lako. Jehova na Mungu wangu, tazama mbele yetu tunalo boksi hapa la maombi. Kila kilichoko hapa Mungu, wewe unakijua. Tunakuomba kwamba Roho wako mwema aweze kuwa pamoja nasi, ili kusudi kila hitaji lililoko hapa, kila aliyeleta hitaji basi aweze kupata sawa sawa na mapenzi yako. Wapo wagonjwa, wapo watu wenye mahitaji mbalimbali, lakini zipo shida mbalimbali za kifamilia, ndoa na changamoto mbalimbali. Mungu tunakuomba kwamba uweze kusaidia.
Amen.
Hata tunapomwachia mchungaji anapoendelea na maombi, Roho yako mwema aweze kuwa pamoja nasi. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amina.
Amen. Baba muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, angalia kile ambacho watoto wako wameandika katika karatasi hizo. Wewe unasoma moyo. Karatasi hizi ni ishara tu ya kile ambacho kiko ndani ya mioyo yao. Angalia, kuna wengine wamecomment kwenye YouTube wakisema niombee jambo hili, niombee jambo hili. Wote tunaungana pamoja na kuleta dua hizi mbele ya kiti cha enzi. Wapo wengine ambao mambo yao hayafai hata kuandika, wanayatamka tu ndani ya mioyo yao. Baba, kuna mtu hivi tunavyoomba sasa amepiga magoti hapa, amekata tamaa na jambo fulani. Kuna mtu anaangalia kwa njia ya television, kwenye YouTube, kwenye TV yake, kwenye simu yake, kwenye kompyuta yake. Hivi tunavyoomba, ana uchungu ndani ya moyo wake juu ya jambo ambalo hata mimi ninayeomba hapa silijui, ila wewe Mungu unalijua. Nami nakusihi wewe unayetenda zaidi ya vile tuombavyo, ukamguse mtoto wako. Yuko mtu ambaye amefungwa na roho ya madeni kwa miaka mingi, leo akapokee kufunguliwa kwake. Kuna mtu amefungwa na roho ya uchoyo kwa miaka mingi, mpe roho ya ukarimu wa hiari. Kuna mtu amefungwa na nguvu za giza, kila anachofanya hakiendi. Kuna mtoto ambaye ni mwanafunzi amefungwa na nguvu za giza. Kuna mtu mzima amefungwa na nguvu za giza. Hivi tunavyoomba sasa, iwe yupo katika television, iwe anaangalia kwa njia ya mtandao, hivi tunavyoomba sasa, nguvu yako ikamshukie na akafunguliwe kimya kimya, awe huru. Ninakutukuza maana hutatuacha. Wale ambao ulihitaji kuwabariki lakini uchoyo umezuia baraka, kuanzia sasa wapatie kufunguliwa kwao. Ninakutukuza maana wagonjwa watapokea uponyaji. Ninakutukuza maana yeyote aliyefika hapa hataondoka kama alivyokuja, bali ataondoka na baraka. Na yeyote anayeangalia kwa njia ya television sasa hawezi kuangalia hili somo akatoka bure, na yeye mpe kiwango kikubwa cha baraka. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.